Dakika 26 juu ya saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, popote ulipo, karibu katika taarifa hizi papa hapa kwenye KUTV Rise Today. Tunaanza na habari gani, mwelekezi? Acha tuipate hii taarifa ya malaria. Katika juhudi za kukabili janga la malaria nchini, waziri wa afya Mutahi Kagwe amezindua baraza la kukabili gonjwa la malaria nchini. Kenya kwa sasa imekuwa nchi ya tano barani Afrika kuwa na baraza hili ambalo jukumu lake kuu ni kuelimisha wananchi kuhusu gonjwa hili ambalo limesababisha maafa mengi duniani.
Baraza la kuangamiza malaria ni idara muhimu katika hoja ya kupigana na janga la malaria nchini. Baraza hili limepewa mamlaka ya kupigania na hata kutafuta fedha kutoka kwa wadhamini mbalimbali ili kuweza kuongeza kitita cha fedha za kukabiliana na malaria. Akizindua baraza hili mjini Nairobi, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kuwa ujio wa baraza hili utasaidia pakubwa katika kuelimisha Wakenya jinsi ya kujikinga na kujiepusha na gonjwa hili.
Last year, upon taking over the chairmanship of the Africa Leaders Malaria Alliance, His Excellency President Uhuru Kenyatta called for the establishment of country-led malaria councils and funds as part of his legacy agenda towards the elimination of malaria and on the African continent. Today, we fulfill his...
Kulingana na takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, visa milioni 215 viliripotiwa mwaka wa 2020 huku vifo 384,000 vikiripotiwa mwaka wa 2019 katika bara la Afrika. Kaunti ya Siaya na Busia ni miongoni mwa maeneo yanayoongoza kwa idadi ya visa vya malaria, kwani kuna maeneo mengi ya umbu kuzaana. Hata hivyo, serikali iko katika juhudi za kuanzisha mpango wa kunyunyuzia dawa na kuua umbu katika robo ya pili ya mwaka wa fedha.
We plan to accelerate efforts that will include application of measures to spray and kill mosquito larvae at the source in these counties during the second quarter of this calendar year. And to ensure that those two and other counties also address other aspects aimed at fighting malaria, His Excellency the President recently launched the use of malaria scorecard, which will aid health workers and community members.
Baraza hili limetwikwa majukumu ya kuelimisha wananchi umuhimu wa kumaliza malaria, kupokea na kudhibiti fedha zinazotolewa na wafadhili kwa ajili ya gonjwa hili, kupigania kupatikana kwa fedha endelevu kutoka kwa wahisani wapya, na pia kukuza uwajibikaji na mikakati ya kuangamiza malaria. Gonjwa la malaria limekithiri sana katika maeneo ya tropiki duniani. Katika mataifa mengi ambayo yameathirika na gonjwa hili, huwa ni kiini kikubwa cha vifo. Wanaoathirika kwa kiasi kikubwa huwa ni watoto wachanga na kina mama wajawazito. Gharama ya kutibu malaria kwa mara nyingi huwa kubwa na huwalemea wengi. Lilian Mukiri, Runinga ya KU.
Bunge la Seneti limetaka uhakiki wa uajiri na uendelezaji wa sera ya tume ya huduma kwa walimu ili kuzuia kupandishwa vyeo kwa upendeleo unaodaiwa kushuhudiwa katika kazi hii ya jadi katika taasisi anuwai kote nchini.
Katika ilani ya tarehe 15 Februari, Tume ya Huduma ya Walimu ilitangaza kwamba itabadilisha jinsi walimu nchini kote wanaweza kuomba kupandishwa vyeo na uhamasisho katika taasisi zao anuwai. Walakini, maseneta wamekosoa kwa kauli moja jinsi njia wanazosema ni fiche zinazotumiwa kutuza vyeo. Katika ombi la kujadili kupandishwa vyeo kwa walimu katika nyadhifa za uongozi wa kaunti iliyowasilishwa mbele ya baraza la seneti alasiri hii, maseneta wametaka uzoefu wa kazi uzingatiwe.
To look at the number of years that a teacher has worked.
Some teachers work up to 20 years in a single job group.
Some teachers who graduated as late as maybe 2013 have gotten promotion, yet those who graduated so many years ago, 12 years, 13 years down the line, have not been promoted despite the fact that their performance are so good in class.
Let all teachers be compensated and let all teachers be happy about the service that they've given to this country.
Mnamo Disemba mwaka wa 2020, Wizara ya Elimu ilitoa rasmi kalenda mpya ya masomo ambayo inakadiria kuwa shule zinahitaji walimu wapya 60,000 kabla ya mwaka wa 2023. Huku serikali ikitarajia upungufu wa wafanyikazi wakati wa usajili maradufu katika miaka miwili ijayo, wakati wanafunzi wa darasa la 6 na 4 wanajiunga na kidato cha kwanza na darasa la 7 mtawaliwa, maseneta bado wanadumisha upandishwaji wa vyeo kwa walimu.
Why is there that perception, or whether it is reality, the data will show for itself, where at the end of the day, promotion seems to be skewed?
Unfair promotion, unfair recruitment, and unfair postings.
That the Committee on Education finds a way of getting a solution to this issue in collaboration with the TSC, so that, Mr. Speaker, we have a clear career progression path.
Spika wa Seneti Kenneth Lusaka aliagiza kamati ya elimu kujibu mahitaji ya wanachama na kuwasilisha ripoti ndani ya siku 60 zijazo. Grace Josephine, Runinga ya KU, Nairobi.
Unaendelea kutazama KUTV habari ya asubuhi ya leo kutoka hapa katika kitovu cha chuo kikuu cha Kenyatta jijini Nairobi. Ukiwa na maoni, hisia, mapendekezo kuhusu taarifa ambazo tunakubalishia Kenya Kenya papa hapa, usichelewe kusema nami 0739110544. Hiyo taarifa ni muhimu. Namsikia mwelekezi wangu Ngure anashangaa, sijui kama kwa sababu nilitangulia ualimu nikafika hapa. Si unaona hawapandishi hadhi. Tume ya huduma ya mahakama imeorodhesha wagombea ambao waliomba nafasi ya kumrithi Jaji Mkuu David Kenani Maraga ambaye amestaafu kabla ya uhakiki wao ambao umepangwa mnamo mwezi Aprili mwaka huu.
Utafutaji wa mrithi wa Maraga ulianza rasmi wakati kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu alipotangaza kuwa ofisi hiyo iko wazi mnamo tarehe 18 Januari mwaka huu, na hivyo wenye nia ya ugombeaji wa nafasi hii kuweza kuomba nafasi. Baada ya mwezi mmoja, tume hii imewachagua wagombea 10 kati ya 13 waliowasilisha ombi lao na kuwaondoa wagombea watatu ambao hawakufaulu. Miongoni mwa wale ambao wameorodheshwa ni majaji wa mahakama ya rufaa William Ouko na Martha Koome. Tume hii pia imechagua majaji wa koti kuu Said Chitembwe, Marete Njagi na Ndume Nderi. Wagombea wengine ambao wamezingatiwa ni wakili mwandamizi Fred Ngatia aliyekuwa wakili kiongozi katika hafla ya uchaguzi mkuu wa 2017, wakili mwandamizi Philip Murgor, Profesa Patricia Mbote, Daktari Wekesa Moni na Alice Yano.
If I was sitting as a Judicial Service Commission, I would go with Professor Kameri Mbote. I mean, I really think she's sound, and she's been my dean before when I was a student of law, and I really think I can vouch for her. So I wish her the very best, and I hope that the people sitting in the Judicial Service Commission can also agree with me that she's the very best Chief Justice for this country.
Tume ya huduma ya mahakama pia imewachagua wagombea 9 wa nafasi ya jaji wa mahakama kuu, kati yao Said Juma, Martha Koome, Marete Njagi, Minoti Kadhurima, Nduma Nderi, Patrick Lumumba, Ouko William, Joseph Kiplagat na Alice Jepkoech. Wagombea hawa 9 pia watahojiwa katika nafasi ya jaji wa mahakama kuu, kwani majaji wa mahakama kuu ya sasa wakiwemo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu walijiepusha na kinyang'anyiro cha nafasi hiyo. Wagombeaji hawa wanapopiga hatua inayofuata, macho yote sasa yanazingatia tume ya huduma ya mahakama kuona ikiwa itafanya mchakato wa wazi na wa haki katika azma yake ya kupata jaji mkuu wa 15 wa taifa. Njoki Wanjiku, Runinga ya KU.
Asante sana Njoki Wanjiku kwa taarifa hiyo, ambayo pia kuhusiana na hilo tumehakikisha kwamba tunao pia wataalamu wanaohusiana na mambo ya kisheria. Pengine tutamrushia hii swali, pengine aseme nini. Aitwa Clifton Ouko ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Tutakuwa tunazungumza naye papa hapa. Raha iliyoje! Waziri wa usalama wa ndani na uratibu wa serikali ya kitaifa Daktari Fred Matiang'i amezuru kaunti ya Mombasa kukagua miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo. Matiang'i anasema kuwa ziara yake ni agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwa mawaziri na makatibu wote kukagua miradi inayoendelea katika kaunti zote 47.
Ka association ini kikeregistan 2018 king'ete county.
Many of the contractors here, they have been frustrated. Banks have been on their necks. Loans every corner.
Nilipewa kazi kutoka Department Agriculture na nikafanya hiyo kazi within 42 days.
Sawa. Sawa.
Nikamaliza, nika raise payment, mpaka wa leo sijaipata hiyo pesa. Mpaka saa hii hata voucher ijaiteremka kutoka department mpaka finance.
Samahani kwa mkanganyiko huo wa picha ama namna gani? Mwanaume mmoja pamoja na jirani yake wanakabiliwa na kosa la kumbaka msichana wa darasa la 3 eneo la Mombasa. Msichana huyu akiwa ni mwanawe mwanaume huyo. Da! Wawili hao wamefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi.
Mwanamume mmoja amefikishwa mbele ya mahakama kwa kosa la kumnajisi binti yake wa umri wa miaka 10. Mzee huyu kwa jina Hussein Kibao ambaye alifikishwa mbele ya mahakama anasemekana alimbaka mwanawe saa chache baada ya mwanawe kumweleza kuwa amebakwa na jirani yao kwa jina Peter Mtembei, ambapo alikuwa ameenda kutazama televisheni.
So I did do an examination whereby there was no external genitalia. There was white vaginal discharge.
Kulingana na ripoti ya polisi iliyosomwa mahakamani, Peter Mtembei ambaye ndiye jirani yake Hussein Kibao alimnajisi msichana huyu kwenye nyumba yake mwendo wa saa 1:30 ukielekea saa 2 alipokuwa anatazama kipindi kimoja maarufu kwenye runinga.
Where I work.
Inasemekana kwamba Mtembei alizima taa na akatekeleza kitendo hicho cha unyama kwa msichana huyo mdogo wa darasa la 3. Ripoti hiyo inaendelea kusema kwamba msichana huyo alimweleza babake kuhusu lililomkumba katika nyumba jirani yao. Lakini baba mzazi akageuka mnyama na kuweka msumari moto kwenye kidonda huku akimvua nguo tena msichana huyu ambaye ni damu yake na kumbaka, huku ikisemekana kwamba alitaka kupima urefu wa uume wa jirani yake ambaye alimbaka msichana huyo.
When she went to watch TV, at which the survivor went to his father and narrated what happened.
Mahakamani wawili hawa Peter Mtembei na Hussein Kibao walikana mashtaka ya ubakaji wa mtoto huyo dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 21 mwezi ujao.
But when she went to tell the father,
Anasema ni unyama, hata binadamu hawa wanyama. Kulingana na sheria ya afya mwaka wa 2017, kampuni pamoja na taasisi za umma zinafaa kuwa na vituo vya kunyonyesha watoto katika sehemu za kazi zilizotengewa wafanyakazi hao, hasa kina mama waliojifungua. Kampuni ya Del Monte Kenya Limited ndio ya kwanza kuchukua hatua hii ya kuwatengea vituo wafanyakazi wao waliorudi kazini baada ya kujifungua.
This lactating center.
Kufuatia sheria ya afya mwaka wa 2017, kampuni ya Del Monte Kenya Limited imetenga sehemu ya kunyonyesha kwa wafanyikazi wao hasa wanaporudi kazini baada ya kujifungua. Kituo hicho chenye vifaa thabiti kinatarajiwa kufaidi zaidi ya wafanyakazi 2,000 katika kampuni hiyo.
When children are exclusively breastfed, the burden of disease is reduced, which is going a long way actually to help the Ministry of Health in management of disease progression.
Watoto wanaonyonyeshwa vizuri hawawezi kuathiriwa na maradhi ya kila aina kama vile utapiamlo na akili zao hukua inavyostahili.
This particular activity today is Something that should be emulated by all companies. It is something that talks to improved productivity of the young mothers because they'll be more loyal. They feel that the company is taking care of them. They feel that the company becomes their friend because the company is taking care of them.
45% of our employees are women. We have in total 6,500 people, so the number is huge, and a lot of them are going to benefit from this facility.
Kampuni hiyo ya Del Monte tayari ina takriban kina mama 63 wanaonyonyesha.
As working mothers, we need time off from work, at least to recover from giving birth and breastfeed. But more importantly, when we return to work, the ability of us breastfeeding depends on having access to breastfeeding breaks, a safe, private, and hygienic room where we can express and store the breast milk.
Mpango huu pia unanuia kutoa huduma za afya na habari kuhusiana na saratani za afya ya uzazi, uzazi wa mpango, maambukizi ya zinaa na afya ya hedhi ifikiapo mwaka 2024. Caroline Kimwele, Runinga ya KU.
That was successfully.
Basi kabisa, si kampuni hiyo tu pekee ambayo imetenga hiyo, kuna kampuni nyingi ambazo zimejitolea kwa kweli kuhakikisha kwamba kina mama wanapata nafasi ya kupata hadhi yao ama namna gani, kwa sababu uliona wanawake wakati mwingine habari fulani ilitamba, ilienea sana kwamba mwanamke aliingia hotelini basi akamnyonyesha mtoto pale na akafukuzwa na wale wahudumu, kwamba si sawa, na ilileta taabu sana. Kwa hivyo wape wanawake hadhi yao. Hata wewe basi ulitoka wapi? Kaunti ya Kajiado ndiyo kaunti ya saba kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020. Hivyo inahitaji kaunti nyingine 17 kupasisha mswada ili bunge lichukue mswada na kujadili kabla ya kuingia kwa Wakenya. Kaunti nyingine zilizopitisha ni Kisumu, Homa Bay, Siaya, Busia, Trans Nzoia, Pokot Magharibi, na tukisema pia tukiendelea, kaunti ya Baringo ndiyo pekee ambayo imeangusha mswada huu. Dakika 16 inasalia kufika saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndio awamu ya kwanza ya show ina awamu mbili. Awamu ya pili ndio huwa inakuwa na mahojiano sana, lakini tutaanza mapema mapema kuzungumza na wale ambao tumekuandalia hii leo. Si mwisho wa habari. Ikifika saa 1 habari, ikifika saa 3 habari, kaa na KUTV A New Experience. Kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumza na Clifton Ouko ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika kitivo cha wanasheria katika chuo kikuu cha Kenyatta, na pia baadaye tutakuwa tunazungumza na Paul Shege. Inshallah tuzungumze pia na Kenneth Ngure kuhusiana na masuala mengine ambayo tumekuandalia hapa. Yani show si ya kuondoka, ni ya kukaa papa hapa. Hata huna nafasi ya kwenda, pengine unatengeza chai, huna sukari, usiende dukani, tulia kwanza. Baada ya show ufanye mambo yako. Baadaye tutakuwa pia na Peter Pinches Maura katika hii show, tuongee kuhusu masuala ya micharazo michezoni ama matukio ya michezo katikati ya wiki. Kwa sasa kila kitu kizuri ambacho unakifanya katika maisha yako, wallahi, usipochukua pumziko, ukirejea utakuwa na nguvu. Na ndio maana kijana Msudani, sauti ya kiume, usipime Labaan Shabaan, ninafanya hivyo.